Na wakati pia nilitangaza nasimama, nilikuwa nabahatisha kwa sababu nilikuwa nafikiria government inaweza nisumbua kwa certificate ya standard 8 ma story, but kwa bahati mzuri wale ambao walikuwa wanahusika na education ya 844 na wapigia asante kwa sababu mmehakikisha certificate imefika kwa boma. So 2027 niko kwa ballot, hiyo ni tick. MCA nataka ID na certificate ya 8, na hizo vitu niko nazo, niko na hizo vitu na pia naweza kuongea mbele ya watu, so hiyo sina doubting ya kusema 2027 niko kwa ballot. Nimekaa huko nyumbani nikitembea kwa ward, na mimi nataka nishukuru sana watu wangu wa Kholera Ward, na nishukuru president ya bunge la mwananchi na speaker na ndugu yangu ambaye anaitwa Wanjala, walikuja mpaka nyumbani, au ndo anaweza kuambia venye ground iko nyumbani. Mimi silipange mtu pesa kukuja mkutano nyumbani. Wakisikia Okanga hako wanajileta, kwa sababu mimi sio msomi na ninaongeanga ile watu wenye wajasoma wanataka. So mimi nashukuru watu wangu wa Kholera Ward. Mwisho mahali nilikuwa waliniambia, "Okanga, wewe enda Nairobi, enda Nairobi, acha kujisumbua, unatembea, tunajua kura tutakupea na wewe ndio MCA unakuja kuwa hapa Kholera Ward." So watu wale wananipiga vita, amjui mnapiga nani vita. I'm going to be MCA Kholera Ward without fearing. You understand me? So nataka nishukuru hao watu wangu wa Kholera kwa sababu mmeonyesha upendo licha ya competitor wangu kutengeneza porojo, mara sijasoma. Mtu mwenye hajasoma anaweza kutumia touch. Ha? Unaweza tumia touch kama hujasoma. Mimi niko na akili timamu na ninajua nikipewa kazi nitapiga kazi, na sina wasiwasi na watu wangu, na watu wangu pia hawana wasiwasi na mimi, wameshaamua ni mimi. Na msimamo ni kitu mzuri sana kwa hii siasa. Kukuwa na msimamo ni kitu mzuri. Mimi msimamo yangu ndio imeniweka pale niko, na mimi na reject government one term. Mimi ni mtu wa one term, na reject ku reject. Jambo la pili, nataka niongelee kwa mambo ya SHA na hii mambo ya education. Mumeona hapa mama akisema in future tunaenda kukosa wasomi katika nchi yetu ya Kenya, tunaenda kukosa. Mandugu zangu wale wanajipiga kifua two term, kaeni chini mfikirie. Je, ukisema two term, mtoto wako ako safe kwa shule? Ndugu yako ako safe? Nimekuwa nyumbani nikahurumia wazazi, kila asubuhi wananigongea mlango, na mimi sio MCA. Nini, mtoto amefukuzwa, tufanye aje? Lipa school fees, nitoe wapi pesa? We ni brand. Hiyo ndio maswali watu wananiuliza, na nikaenda kwa shule, mandugu zangu, nimeenda kwa shule karibu tatu nikilipia watoto school fees, na si mtoto mmoja ama wawili ama watatu, ni watoto. Niko na watoto zaidi ya 20 kule nyumbani, wale ambao wana support na school fees, tuna share, nikipata kidogo napeleka kwa shule. Nikauliza mwalimu principal, huyu mtu ako form 4 na hii wiki yote ameniambia hajasoma, unataka huyu mtoto apate grade gani? Kwa sababu imebakisha tamu moja wafanye mtihani ya kitaifa.
Nani huyo anapiga kelele?
Mwalimu akaniambia ya kwamba,
Proceed with the
mwalimu akaniambia
NURU, don't concentrate.
Okay. Mwalimu akaniambia ya kwamba wamefukuza watoto kwa sababu serikali ilikuwa iweke 30% kwa shule. Sawa, weka ngoma, weka ngoma.